Sauti ya Katavi. Sauti ya Katavi.
Kipindi kilichosheheni taarifa, matukio na habari kemkem.
Aliuawa kwa kunyongwa shingo na msaidizi wa kazi za ndani.
Tuhuma hizi bado ni tuhuma, bado ni tuhuma.
Hatuwezi kuwaacha, kila mtu abebe mzigo wake.
Kwa hii pesa ya watu milioni 300 na hizo senti za juu imepotelea wapi?
Kupitia kipindi hiki cha Sauti ya Katavi tunakuunganisha na wawakilishi wetu kutoka maeneo mbalimbali ili kuweza kutupasha yaliyojiri.
Kutoka mkoani Morogoro.
Kutoka hapa wilayani Uyui mkoani Tabora.
Sauti ya Katavi.
Kutoka wilaya ya Chunya mkoani Mbeya.
Kutoka manispaa ya Kigoma Ujiji.
Ripoti kutoka mkoani Mwanza.
Nikiripoti kutoka jijini Arusha, Sauti ya Katavi.
Ni habari kutoka nyumbani Katavi.
Milala, Misongomilo kwa ujumla wake, mambo mengi ambayo imelenga maendeleo tunafanya kwa ufasaha zaidi.
Nifanyeje? Mimi ni mtaalamu wa sarakasi au niruhusu basi Mheshimiwa Naibu Spika sasa hivi nipande hapa nipige sarakasi tatu nne ili naibu waziri au na waziri wajue kwamba huyu mbunge amechukia. Niruhusu basi, naomba nipige mheshimiwa, nipige sarakasi kadhaa hapa.
Habari za mikoani.
Mimi sio mlemavu au la, na maana wanakuwa wananidharau, mimi sio mlemavu.
Jitu la miaka 40, 50, 60, 70 likienda likachukua kitoto cha miaka 6 ni mtihani.
Ni kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, Sauti ya Katavi tunakusogezea matukio yote masikioni mwako.
Sauti ya Katavi. Sauti ya Katavi.
Hujambo msikilizaji na mtazamaji wa Mpanda Radio Media. Karibu ni kupitisha kwenye machache kati ya mengi yanayoendelea kujiri mkoani Katavi. Na moja kwa moja, mkuu wa wilaya ya Mpanda Bi Jamila Yusuf ameitaka mamlaka ya maji safi na taka MUWASA kufuatilia mradi wa ujenzi wa bwawa la Milala. Amesema hayo alipokuwa kwenye kikao cha kamati ya ushauri ya wilaya ya Mpanda ya kupitia na kupitisha rasimu ya bajeti ya mwaka 2023-2024. Ameiagiza MUWASA kufuatilia kwa ukaribu mradi huo na wahakikishe mkandarasi anafika saiti kwa wakati.
Tumie nafasi hizi za kuagiza MUWASA habari ya kukaa hapa na kuandika barua na kusubiri huko juu, sijui wizara inakuja kufanya nini. Fuatilie mradi uanze. Mheshimiwa Rais alishuhudia usainiaji wa mikataba ile iliyosainiwa ya miji 28 ikiwemo mji wa Mpanda. Na sisi tulioko hapa wote ni wasaidizi wake kumsaidia kazi. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuhakikisha ule mradi unatekelezwa. Kwa hiyo MUWASA muhakikishe mnafuatilia huu mradi uanze kutekelezwa. Januari imeshakatika na sasa tunaenda Februari, nayo inakaribia katikati. Kandarasi bado hajaja site na hatujui kinaendelea kitu gani pale. Kwa hiyo MUWASA nawaagiza hilo mradi ule mufuatilie kwa wizara huko. Tunataka mradi uanze kutekelezwa kama ambavyo mkataba umesainiwa mbele ya Mheshimiwa Rais. Na mwisho wa mwezi huu kama tukiona mkataba huu bado hakutuelewi chochote kinachoendelea pale, basi tutachukua hatua nyingine kwa mamlaka za juu ya MUWASA kwamba MUWASA itakuwa mmeshindwa. Na hatuko hapa kwa ajili ya kulalamika, tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza tu. Kwa mradi huo uanze kama ambavyo umesainiwa na kushuhudiwa na Mheshimiwa Rais.
Aidha, Jamila amewataka wakuu wote wa taasisi za serikali kuwasimamia kwa ukaribu wakandarasi waliopewa miradi ili itekelezwe kwa wakati.
Jambo lingine kwa taasisi za serikali ambazo mmewasilisha hapa bajeti zenu, asilimia kubwa ya utekelezaji wa hizi bajeti zinategemea wakandarasi. Kwa hiyo nitoe rai kwenu kuwasimamia ipasavyo wakandarasi ambao watakuwa wamekabidhiwa miradi ili miradi iweze kutekelezeka kwa wakati na iweze kutoa huduma kwa wananchi kama ambavyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekusudia kuondoa hizo kero na changamoto.
Kukamilika kwa ujenzi wa bwawa la Milala kutaongeza uzalishaji kutoka lita milioni 6,050,000 hadi lita milioni 19,050,000 kwa siku, ambapo mahitaji ya watumiaji ni lita milioni 12 kwa siku. Hii ni Sauti ya Katavi. Endelea kufuatilia Mpanda Radio Media kwa taarifa nyingi zaidi.
Hakikisha unakuwa wa kwanza kulike na kushare kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, na kama bado hujasubscribe ukurasa wetu, subscribe sasa na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.